Wow, mtazamaji wa Watema Madini TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Gold_Sunday. Wakati wote tunakutana na watumishi wa Mungu kama anavyosemaga. Hapa hapa tunamsifu Mungu, hapa hapa tunakutana na watu, tunapiga stories zinazomhusu Mungu zaidi. Na nisiwe mwongeaji sana, ila tu la msingi usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare. Pitia kwenye akaunti zetu zote Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kama Watema Madini. Nikukaribishe sana sana wewe mtazamaji wetu, na leo niko na mtumishi wa Mungu. Mimi napenda sana kuita jembe la Yesu kwa sababu ni jamaa fulani hivi mwenye ambaye anafanya mambo mengi yanayomhusu Mungu, na mimi naamini wiki iliyopita alikuwa na tukio kubwa sana. Yote hayo tutajua hapa hapa, nisianze kufichua siri. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Ya, kwa majina yako kamili naitwa na
Yes, shalom shalom mtazamaji wa Matema Madini TV. Kwa jina mimi naitwa Prosper Jackson, nimeokoka na mpenda Yesu.
wow.
Ndio, ndio.
Kwa Jackson, Prosper Jackson.
Ndio.
Okay. Prosper Jackson. Leo nimekutana na wewe hapa.
Ndio, ndio.
Nimejaribu kupitia akaunti yako ya YouTube. Tuanzie hapo. Nimejaribu kupitia akaunti yako ya YouTube, nimekutana na nyimbo mbili. Kuna moja ni umeimba ni kama tenzi kama sikosei, salama. Ili ni salama.
Ni salama.
Ni salama rohoni mwangu.
Ndio, ndio.
Afu na ile nyingine ni
Heshima na enzi.
Heshima na Enzi.
Na kuna nyingine hujaiona, hujaitazama, inaitwa Natamani.
Inaitwa Natamani. Sasa tuachane na hapo. Hii tuanze na Ni Salama. Ni Salama umeifanya mwaka
Ni Salama nilifanya mwanzoni mwa mwaka 2020.
2020.
2020. Lakini baadaye nikaja nikafanya video yake mwaka 2021.
2021. Mpaka imechukua ka kitambo sana mtumishi wangu.
Bro, nikwambie tu kwa namna nyingine, swala la muda ni jambo la msingi. Unaweza ukawa umefanya jambo au umefanya kazi fulani, na siku zote unakuta maproducer wanakuwa wanatusukuma sana. Unakuta hii bwana, hii kazi umeifanya, hebu fanya audio haraka haraka, lakini unamwambia bwana, kwa sababu that is a spiritual mind. Kuna vitu ambavyo mtu unaweza ukazungumza na Roho Mtakatifu na ukapata amani ya kufanya. Kwa hiyo Mungu anakuambia kabisa this is ni wakati ambao ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu tu anakuambia na unapata amani ya kufanya jambo fulani, lakini sio kwa sababu ya pressure ya watu fulani au kwa sababu mimi nasikia kufanya jambo fulani kwa wakati huo, ila ni kwa sababu tu ya muda unakuwa bado hujafika. Ndio maana kwa kipindi kile nilipofanya ile audio nikawa nimeextend muda kidogo, nikaja nikafanya mwezi video mwaka 2021.
Hujafika. Nafanya vi ya, so kwa maisha ambayo mimi nimekujua una nyimbo nyingi sana sana, tena nzuri sana, lakini umezipigia kapuni. Na watu walio wengi wanauliza hivi, jamaa huyu jamaa, unaweza kukuta nyimbo umepita sehemu, unakuta labda nyimbo inapigwa kwa labda kwenye library, ukiuliza nyimbo ya nani, anaweza kuambia Prosper. Ah, sasa Prosper, mbona hii nyimbo afanyi video, hatumuoni hivi? Tumekuja kumuona tu juzi kwenye ile issue ya nani ya ile aliyokuwa anafanya live Brother Rumuli kama sikosei.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio tumekuja kumuona pale kwamba na yeye kuna kipati chako pale umefanya. Ila sasa kabla sijaenda huku kwako kwanza. Why inakuwa hivi? Kwamba labda una mambo mengi au ni kazi zimekutinga mpaka hadi nafikia level unakuwa una uwezo wa kuzifanya hizo kazi zako zikaonekana kwenye nani zaidi.
Ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba kama nilivyosema, kuna muda unaweza ukawa unafanya kazi, lakini kwa wakati ambao unakuwa unaufanya ukakutana labda na changamoto fulani zikakukwamisha. Na sio mambo mengine hatuzungumzi, sio rahisi kuzungumza, lakini ni kwamba kuna baadhi ya mambo unaweza ukaona kabisa yanakukwamisha kufanya hiyo, ni kweli. Lakini kitu kingine kinachokuwa kinatugharimu ni muda, ni wakati, kwamba unakuwa umeazimia tu kwamba I say kufikia mwezi wa 12 nitakuwa nimeshafanya labda project ya wimbo fulani. Lakini unakuta tena hapo katikati haupati amani, au kuna baadhi ya mambo unakuta yanakukwamisha. Unafikiria tena basi nitafanya mwakani.
Tena mwakani tena unajikuta tena bado amani inakuwa haipo.
Okay.
Na kwanza kitu kingine, vitu vingine vya kufanya vinavyotufanya tukwame ni production na ile plan ya project. Unakuta umeplan kwamba labda utafanya labda na director fulani. Inafika kipindi fulani director labda anakuyeyusha.
Anakuyeyusha.
Lakini pia unaweza ukakuta kipindi ambacho unakuwa labda una plan ya hiyo project, unakuta ndo director naye anakuwa yuko busy, kwa hiyo mnakuwa mechi kwenye ile plan ya project. Ndio kinachokuja kuwa kutokea.
Mi labda hili swali labda utanijibia wewe. Watu wengi wanasema, na ukianza kufuatilia maproducer wengi, kuna producer mmoja aliwahi niambia ni katika kuongea naye akasema kwamba waimbaji wengi saa hizi hususan vijana waona tunatumia nguvu kubwa kufanya nyimbo zao.
Ndio.
Lakini unaweza kukuta wewe si mtu umekaa chini umeandika tofauti. Ukianza kufuatilia kwa mfano kama kina Bahati Bukuku zamani, alikuwaga tu anaimba nyimbo unakuta anatoa historia ya Biblia, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sijui ufalme na amani si alivyo, si ndio?
Ndio.
Ehe. Kwa unakuta sasa mwisho wa siku ile nyimbo basi mandhari yake inaenda usawa na vile alivyoimba. So unajua ile mtu ukienda kwa director na hii si hata wewe mwenyewe inakulima kwamba kile kitu unachokiimba kuja kukileta sasa huko kwenye video inakuwa ni shida, kwamba unakuta mtu umeimba nyimbo nzuri yenye kiwango afu imeenda juu, afu kuja kwa director hapa tena mzee, nakuta anakupa audio tuseme tu na kwamba kwenye audio wengi kama ulivyosema, wengi kwenye audio wanawapush.
Ndio.
Unaweza kukuta nyimbo wanaweza kufanyia 100,000, lakini sasa ukija kwa waheshimiwa wa video unaweza kukuta mtu anakuambia hii nyimbo hadi tuikamilishe labda tuweke milioni 16 mezani ndio tutafanya.
Ndio, ndio.
Vipi kwako? Labda ndio inayokufanya hivyo kwamba kuta kiwango cha kibunda ni kubwa zaidi, ndio maana unakuta unazichimbia tu kwamba sasa tuendelee tu kumtafakari Mungu. Labda hiyo nayo ni changamoto mojawapo. Maana hii kitu nimekutana nao wengi. Unaweza kukuta mtu ukisikiliza nyimbo yake ni nzuri sana. Lakini kumuuliza vipi masuala ya video, anakuambia masuala ya video hayo tutafikiriana. Hiyo kwako wewe na kwa wengine unawajibu vipi?
God is Sunday.
Yes.
Yaani kiuhalisia ni ngumu kusema, lakini vitu kama hivyo waga vinatusumbua muda mwingine kwa unafanya, lakini unakuta extension ya asset ambayo unakuwa nayo kiukweli inakuwa ni ngumu.
Kwamba unakiimba kitu kikifia tu hapa. Madirector. So unawashauri madirector.
Mpaka director anakuambia, anakupa plan ya budget mpaka mwenyewe unashika kichwa. Basi sasa mimi labda nina 800,000. Lakini sasa yeye akicheza kwenye nani yake unakuta anakuambia milioni 1 labda 0.4. Sasa unawaza unasema basi Yesu anisaidie, nitafanya kwa wakati mwingine.
Kwa hiyo issue kubwa ni kibunda.
Basi yani hapana.
Aha. Hiyo ipo hivyo, tusidishe. Issue kubwa tuseme kaka, nyimbo zako ni kibunda. Ndio maana tunaishia tu kupiga audio, tunapiga chini.
Hapana, kiukweli sio kibunda sana.
Kwa sababu ya zipo mojawapo ya nyimbo ambayo naamini leo tutaifanya. Ile nyimbo ni nzuri. Kiukweli hata tukisema tu praise saizi kila mtu asikie the way inavyosikika, ilivyo arrangiwa, ilivyowekwa, ni nyimbo nzuri sana.
Ndio, ndio.
So ile nyimbo hata mimi nikisema leo hii tuite hata madirector ndo wale wale. So kaka wewe tu kubali kwamba vitu unavyovitoa vina gharama, lakini viko juu ya uwezo.
Ndio.
Kiakili vinawezekana na vinatoka.
Hapana, hapana.
Na ndio maana nyimbo unaandika, si ndio?
Ndio, ndio.
Ukienda kwa producer naye anaiproduce. Ila sasa tukija sasa kwenye ni Kiswahili wanasema sampuli muonekano uwaga ni kisanga.
Ndio, ndio. Hapana, mimi nakubishia, nakataa.
Kwa okay. Mimi utaniahidi kwamba hiyo nyimbo utaitendea haki.
Hiyo nitaitendea.
Utaitendea haki.
Zipo zingine nyingi nitazifanya za usoni.
Kaka, tunatunza kumbukumbu. Hiyo nyimbo inaitwa Nakutegemea.
Hiyo nakutegemea, inaitwa nakutegemea.
Nakutegemea. Leo tumeandika hapa kumbukumbu kwamba utaitendea haki.
Nitaifanyia kazi.
Amina.
Naendelea kwa sababu ipo kwenye process, kwa hiyo nitaendelea kuifanyia kazi.
Watazamaji, Prosper mwenyewe kasema ataitendea haki. Okay. So tuachane na huko.
Ndio.
Umefanya live recording na timu ya Lazaro inaitwa The Only Grace.
The Only Grace Ministry.
Vipi jamaa, ulipataje hiyo neema? Kwa sababu Waga ni hatari unajua eh? Mpaka hadi mtu unaonekana pale mbele pale yani ni neema ujue. Vipi, hebu tupepo kasiri kidogo. Wewe ndo uliyemfuata founder wa ile timu au yeye ndo aliyekutafuta?
Kiuhalisia niseme founder wa ile timu ni rafiki yangu.
Okay.
Ni rafiki yangu ambaye ni wa miaka mingi. Sio kwamba ni wa siku za karibuni, hata sasa hivi kabla mjamjua nyie.
Wow. Sema naye blaza si ana unyenyekevu.
Mimi kiukweli nimemfahamu muda mrefu. Sasa hizi I think ni mwaka wa 7 sasa toka nimjue.
Mm. Wow. Mm.
Na tulikutana miaka fulani Iringa, kwa sababu mimi nimesoma chuo kikuu cha mkoa wa Iringa, chuo kikuu cha Dar es Salaam kupitia chuo kikuu cha kishiriki cha elimu kwao. Kwa hiyo yeye alikuwa anasoma chuo kimoja kinaitwa RUCU, Ruaha Catholic University.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kupitia hiyo, na kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi wa praise team ya kanda ya watu wote wanaosoma kile chuo.
Mm.
Kwa hiyo naye alikuwa ni mwalimu wa chuo. Kwa hiyo kuanzia pale tukawa tuna mechi tunashirikiana.
Ndo mkaa mna mechi, okay. Mm.
Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho ambacho nilikuwa nasoma na yeye, kwa sababu yeye kabla mimi bado sijamaliza, yeye alimaliza kabla.
Kabla ya.
Alimaliza akawa ameniacha. Kwa hiyo sasa bado tukawa tunaendelea kushirikiana. Kwa ndio maana mpaka leo umeona amenishirikisha kitu cha namna
So
God is Sunday.
alipokuwa anakushirikisha alikupigia simu kwamba mdogo wangu njoo hapa bana tufanye hivi au
hiyo. Ile pale
ndo ile blaza ikikupendeza, maana tunajua vijana.
ile, kwa sababu mimi ninapokuwa nafanya issue hizi huwa namshirikisha, naye alinitafuta akaniambia, pro nina event ya live recording mwezi wa 5, mwisho wa mwezi wa 5.
Okay, anakuta. So kitu hiki hapa. Mm.
Kwa hiyo akawa ameniambia nitakuchagulia wimbo mmoja utaufanyia mazoezi.
Mm. Acha.
Kwa hiyo
Vipi ulivyopata hizo taarifa vipi? Ingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Unajua kuna ile baba asante. Hii kaka, mimi najua live recording sio mchezo. Unajua ile mtu, unajua hii yani hii hata kila mtu anajua kabisa live recording sio kitu kidogo. Unaweza kukuta mtu inapigwa hadi milioni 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 50, milioni 200. So mzee kupata hiyo baba vipi? Tuambie tu kwamba vipi ulijisikiaje kwanza?
Mimi kiukweli kitu cha kwanza nilichokifanya nilimshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema, lakini pia nilimshukuru Blaza kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli amekuwa akinipa support mimi kama mdogo wake kwa miaka mingi, sio kwamba tu ni sasa hivi tu, kwa miaka mingi tumekuwa tukishirikiana kwa issue ya ibada na connecting with God.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli amekuwa akinipa support na mimi nimekuwa niki. Kwa hiyo tunakuwa tunashirikiana katika issue, hata tu mambo mengine tunashirikiana issue za ibada Kwa hiyo mimi nikamshukuru kwa ajili ya hiyo.
Mm. Mm.
Yeah, ndio hivyo.
So tutegemee nini kwenye hiyo nyimbo ambayo umefanya naye?
Mimi niseme tu watazamaji wa Matema Madini TV waendelee tu kufuatilia, wafuatilie akaunti ya mtumishi wa Mungu Lumuli,
Mm.
the Only Grace Ministry, watapata hizo huduma, lakini wataendelea kubarikiwa na huduma hizo, lakini pia waendelee kutufuatilia na sisi sote kupitia akaunti zetu.
Wow. Yeah. Mm.
Ni muhimu sana kwa sababu
Yeah. Sema sasa ni muhimu, lakini sasa kaka umetupiga chini muda mrefu kwa sababu vitu vyako ndio mwisho wa siku watu watasema brother inaonekana kama hayuko serious kwa sababu sasa unajua sawa, lakini sasa unaona watu wengine nao wanaweza kusema hapana, sawa brother ndio tumesubscribe hadi channel yake sasa.
wawe wavumilivu kwa muda, kwa sababu kila jambo lina wakati. Wawe wavumilivu.
Kitu alichokipostigi mwaka 1900 ndio hicho hicho. Sasa hiyo ndio hayo sasa sema watakufuatilia. Kwa ama kufuatilia kila siku wafuatilie hicho hicho. Na hii changamoto nimekutana nayo waimbaji wengi. Unaweza kukuta anaweza kukuonyesha library yake ya nyimbo zinaweza kufika hata 200. Lakini zote watu wengi hawazifahamu. Sasa hizo nyimbo kwamba mnazisikiaga tu nyumbani na kuplay tu kwenye library tu za watu, kwa sababu kuna
Kwa sababu huwa sisi nyimbo ambazo tunakuwa tunafanya na tunaimba ni nyimbo ambazo sio Hazijabezi kwenye injili sana, ila zimebezi kwenye mandhari au kwenye maudhui ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo huwa tukikuwa tunafanya ibada tunazifanya kama kwa target ya kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu na nyimbo za maombi.
Okay, kwamba atakuwa mfalme.
Sasa kulileti kwamba sijui kwa nini watu kuzisikia wanazisikia, na kwa hiyo huwa tunazifanya
Okay, kwa yani labda nini, labda ni kwamba umesema kwamba nyimbo zenu zimetarget sana kwenye mambo ya kumsifu Mungu.
na kumwabudu.
Kwa hiyo niambie nyimbo za Injili ndio zinapaswa kutolewa, kwamba ziwe zinasikika, kwamba hizi kwa sababu ni za maombi na hiyo inakaeje?
Hapana.
Yaani
Sina maana hiyo. Nyimbo zote ni za kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Yaani iko hivyo.
Sasa issue mimi nao issue.
Lakini nyimbo za injili ni nyimbo za kuconnect watu na ufalme wa Mungu. Yaani I mean, nyimbo za mahubiri za kumhubiria mtu kwamba aache dhambi, ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Yeah.
Hizo ndio nyimbo tunaziita za injili. Lakini nyimbo sisi wengine tumebezi kwa nyimbo za maombi na nani na
Na kusema uzuri wa patakatifu.
kumsifu Mungu na kumwabudu.
Sawa sawa. So mimi ninachosemea ni kwamba mimi ambaye nipo karibu na wewe, nyimbo zako nazisikia.
Ndio.
So mimi nachotaka hapa tuiweke sawa kwa wale ambao wako mbali. Ni kwa point yako ambayo umesema kabisa kwamba mnavyokuwa unafanya ibada, kwa mfano kama zile events zile kusifu na kuabudu, si ndio?
Ndio.
Nyimbo zako asilimia kubwa ndio wago unapataga nafasi ya kuziperform.
Ndio, ndio.
Lakini ni tayari ni kwa watu ambao wapo karibu na wewe ndio wanaozisikia na kuzifahamu na kuzijua. So kwa mtu mwenye ambaye yuko da, labda paka labda apate neema tu ya kupata labda short clip atumiwe na rafiki yake kwamba jamaa anaitwa Prosper. So kwa hao wewe unawasaidiaje? Na hapo tu tumalize.
God is Sunday.
Kimsingi niseme tu kwa hapo huwa ndo tunasaidia kwa namna kama hii kutoa kazi.
YouTube nyimbo lazima zikae. Nyimbo lazima sasa
Sasa hivyo inabidi ndo tuwe na muda kidogo. Kwa hiyo sio mbaya, sio vibaya, wanazipata lakini kwa muda.
Okay. Watazima. Sawa. Kwa lakini mimi nataka ile nyimbo yetu kama ulivyoahidi, mimi nataka nipate YouTube tena kwenye mandhari ile ile uliyoitumia. Yaani unajua kitu ambacho nimejifunza kwa watu wengi, akisikiliza audio ya nyimbo tayari ameshaanza kujenga picha, hii nyimbo itakuwa hivi, labda video yake atafanya hivi.
Ndio, ndio.
Unajua kwenye ile akili ya watu. So ndio hicho ambacho mimi nasema, jaribuni sasa kuhakikisha mnafanya huko.
Ndio, ndio.
Kwenye masuala ya kibunda nitaongea tu na madirector kwamba kiwango basi. Unaweza kaambia tu hata madirector, jamani kiwango kishuke. Madirector ndo wanaoumiza vichwa. Zamani kwa ni audio, mtu mpaka aende akafanya audio ilikuwa ni kazi. Lakini sasa hivi kipengele imekuwa kwa sampuli muonekano. Ni hatari. Kwa hiyo inabidi tukae nao kwamba wakina Prosper ili waweze kuonekana na kufahamika. Sio mnaweka milioni milioni hizo basi. Fanyeni hata 400,000 basi. Hapo sema. Fanyeni hata 400,000 itakuwa poa. So bro, leo hii unanifanyia nyimbo ya nini inaitwa? Ile nyimbo nilisikia tu, yani nilisikia. Inaitwaje?
Salama au
Ni salama? No, sio salama. Salama tufanye. Tunaifanya hiyo nyingine ambayo nasema hiyo umeimba ile nyimbo ni nzuri kweli.
na kutegemea.
Na kutegemea. So leo hii lazima tupate baraka kwa nyimbo ya Nakutegemea.
God is Sunday.
Biblia kutoka kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari wa 19 anasema, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Haijalishi ninapita wapi, haijalishi mazingira, haijalishi giza litande namna gani, nikiamini kwamba Bwana yuko pamoja nami, namtegemea Mungu katika maisha yangu. Hata nijapozimia, hata nijapovunjika moyo, nikiamini kwamba Bwana yuko upande wangu, naye atanitetea katika kila hali, naye ataniondosha katika hali ya mateso, naye ataniondosha katika hali ngumu, Atanitoa katika giza na kunifanya upya tena. Ora konde koramande. Haleluya. Yeye Bwana ni nguvu zangu. Oh, Jehova ndiye Bwana wangu, huipa nguvu miguu yangu, naye ataiendesha katika mahali palipoinuka. Jehova ndiye Bwana wangu, huipa nguvu miguu yangu, naye ataiendesha katika mahali palipoinuka. Jehova ndiye Bwana wangu, unitoa kwenye giza, oh, naye ataiendesha katika mahali palipoinuka. Jehova aliye jabali langu, huipa nguvu miguu yangu, naye ataiendesha katika mahali palipoinuka. Na kutegemea wewe, na kutegemea wewe, na kutegemea wewe, na kutegemea wewe Bwana, na kutegemea wewe, maficho yangu na kutegemea wewe Bwana, na kutegemea wewe Yesu, na kutegemea wewe, na kutegemea wewe Bwana, na kutegemea wewe Yesu, na kutegemea wewe, na kutegemea wewe. Maficho yangu ni wewe Bwana, jabali langu ni wewe Bwana, na tegemea wewe Yesu, na kutegemea wewe. Nimemtafuta wa kumtegemea lakini sijapata Bwana, na kutegemea wewe Yesu, na kutegemea wewe Bwana wangu, na kutegemea wewe, na kutegemea wewe Bwana. Wewe ndio msaada wangu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio tegemeo langu. Na kutegemea Bwana, na kutegemea Bwana, sina mwingine wa kumtegemea isipokuwa ni wewe Bwana, na kutegemea wewe. Oh, oh, na kutegemea wewe Bwana, na kutegemea wewe, na kutegemea wewe Bwana, na kutegemea wewe Yesu, na kutegemea Yesu, nakutegemea wewe, nakutegemea wewe.
Prosper na kutegemea wewe. Hey. I say, katika maisha yetu yote, siku zote tunayemtegemea ni Mungu, kwa sababu kila kitu tunachokifanya yeye ndo anayetupa nguvu na uwezo wa kufanya. Hata mimi leo namtegemea Mungu kwa sababu yeye ndio anayeipa nguvu miguu yangu na kila kitu changu. Yeye ndo anayekipa nguvu. Imekuwa ya baraka sana, imekuwa ya nguvu sana na kutegemea wewe. Naamini hata wewe unatutazama kupitia kipindi chetu cha Gold_Sunday kinachokujia kwako kila Jumapili. Tunayemtegemea ni Mungu. Usisahau kusubscribe, comment na kushare jamani, eh? Tumtegemee Mungu kwenye kila kitu ambacho tunachokifanya. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, na mimi namaliza nasema hivi, tunayemtegemea ni Mungu. Asante.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.